Tunaelekea kumaliza mwaka, hakikisha mambo ambayo yalikuwa ni vikwazo kwako, mambo ambayo wewe ulikuwa huyataki kabisa katika huu mwaka unaoisha, hayakuandami tena katika huu mwaka mpya unaoanza. Katika video hii nataka nikuelekeze jambo ambalo ukienda kulitekeleza katika mwanzo wa huu mwaka mpya unaoanza, mwaka ukija kuisha, na kuhakikisha utakuja kutoa ushuhuda hapa hapa katika video hii. Haya ni mambo ambayo huwezi kuambiwa popote, na wengi huwa wanaongea kwa kuficha ficha, lakini hapa mimi nimekuelekeza kwa uwazi zaidi, na una uwezo wa kufanya ukiwa nyumbani kwako wewe mwenyewe. Na wengi ambao wamefanya wameweza kupata mafanikio na wameshatoa shuhuda zao nyingi sana katika channel hii, huwa ninaziposti. Kwa hiyo nikutie moyo, na wewe ukifanya jambo hili utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio.
Ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, ni lazima nyota yako iwe safi. Kama nyota yako ni chafu, utakuwa unaandamwa na mikosi, utakuwa hukubaliki na watu, yani watu wanakuwa wanakuchukia tu bila sababu ya msingi, na kila unachokifanya kinakuwa hakifanikiwi. Yani kwa ujumla mambo yako katika maisha yanakuwa hayaendi vizuri. Sasa leo nataka nikufundishe njia rahisi kabisa za kusafisha nyota yako ukiwa nyumbani kwako. Kama kuna sauti ndani mwako inakusukuma kufanya hili jambo, tafadhali sana naomba ufanye. Puuzia sauti zote za nje ambazo zinakukatisha tamaa na kukuogopesha. Mshumaa na chumvi ya mawe ni vitu ambavyo vina nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho, na ndio maana vitu hivi huwa vinatumika mpaka makanisani. Mshumaa huwa unatumika sana katika ibada na chumvi huwa inatumika sana katika kubariki vitu. Na hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta connection kubwa sana kati ya mwanadamu na nguvu za universe. Kwa hiyo unao uwezo wa kuvitumia kwa namna yoyote ile na vikakufungulia milango ya mafanikio. Mtu yoyote yule ana uwezo wa kuvitumia na vikamletea matokeo. Jambo la msingi tu ni kuamini katika nguvu za universe. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu, unachotakiwa ni kujiuliza, je, unaamini katika nguvu za universe? Kama jibu ni ndio, basi karibu katika ulimwengu wa mafanikio. Kwa Waislamu tunasema inshallah, na kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu yote yanawezekana. Kama unaamini, andika hapo chini kwenye comment neno amen. Sasa basi, nitakwenda kukuelekeza hatua kwa hatua ni kwa jinsi gani unaweza kutumia huu mshumaa pamoja na chumvi ya mawe ili uweze kufungua milango ya baraka katika maisha yako. Karibu sana. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali sana na kuomba ufanye hivyo muda huu ili usiwe unapitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Sasa hapa nitakufundisha jinsi ya kusafisha nyota yako kwa kutumia mbinu tatu. Mbinu ya kwanza ni mshumaa, mbinu ya pili ni chumvi ya mawe, na mbinu ya tatu ni kutumia maji ya mvua, ya kisima na maji ya baharini. Sasa basi tunakwenda kuanza na mbinu ya mshumaa. Jinsi ya kusafisha nyota yako kwa kutumia mshumaa pekee. Katika mbinu hii kwanza, jambo la kwanza unatakiwa uwe ndani mwako, yani chumbani kwako, ujifungie kabisa, kusiwe na disturbance ya aina yoyote ile, kusiwe na usumbufu wa kuitwaitwa au kukatishwa zoezi lako. Na muda wa kufanya zoezi hili ni usiku tu. Ili kufanikisha zoezi hili utahitajika kuwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni mshumaa mweupe kama huu. Kitu cha pili ni karatasi ambayo haijaandikwa kitu. Hapa karatasi ni yoyote, inaweza ikawa ni plain paper au karatasi ambayo umechana kwenye daftari. Na pia utahitajika kuwa na peni. Hapa peni yoyote ile inaruhusiwa, iwe nyekundu, ya kijani, ya bluu au nyeusi, yoyote ile kulingana na chaguo lako. Unapoamua kufanya zoezi hili, hakikisha umeamua kweli kweli na usifanye kwa kujaribu. Hatua za kufuata ni kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, utawasha mshumaa wako. Ukishawasha mshumaa wako, sasa utachukua peni pamoja na karatasi yako. Kisha utatakiwa kuandika mambo yote mabaya ambayo huwa yanakuandama au mambo yote mabaya ambayo wewe huyataki tena katika maisha yako. Kwa mfano, unaweza ukaandika Sitaki kuandamwa na mikosi, sitaki tena kutengeneza hasara katika biashara yangu, sitaki kukataliwa au kuchukiwa na watu bila sababu ya msingi, sitaki tena migogoro katika ndoa yangu. Yaani unatiririka yale mambo yote ambayo huyataki katika maisha yako. Sasa hapa itahitaji kila mtu ajiongeze kwa namna yake. Kama unaona mambo ambayo huyataki yatakuwa ni mengi sana, basi hakikisha na kipande cha karatasi kinakuwa ni kikubwa. Hapa hakuna kikomo wala kizuizi cha kuandika. Yaani unaweza ukaandika hata karatasi tatu, ni wewe mwenyewe na mahitaji yako mwenyewe.
Unaweza kuona haya ni mambo ambayo mimi nimeandika, lakini wewe usije ukaniiga mimi. Andika mengi kadiri utakavyoweza. Tiririka kulingana na hisia zako zinavyokuambia kutoka ndani.
Ukishaandika hayo mambo mabaya ambayo huyataki, baada ya hapo utachukua karatasi yako utaichoma au utaiteketeza kwenye ule mshumaa wako. Utaiteketeza ile karatasi yote, inatakiwa iungue yote, sibaki hata kipande kimoja. Sasa wakati karatasi ile inaungua, wewe inatakiwa uendelee kunuia kwa mdomo, uwe unatamka kwa mdomo kwamba naomba haya mambo yaondoke na yateketee katika maisha yangu kama jinsi ambavyo karatasi hii inateketea kwenye mshumaa.
Na ninaomba nyota yangu iweze kung'ara kama mshumaa huu unavyowaka hapa.
Utakuwa unarudia maneno hayo mpaka karatasi yako inaisha kabisa. Sasa hapo hapo ukiwa unaendelea na zoezi hilo, utaanza kuona mabadiliko katika mwili wako. Karatasi ikishaungua tu, ikimalizika kuungua, utaanza kujihisi mwili wako ni mwepesi na nguvu zinaongezeka mwilini mwako. Hayo tunayaita ni mabadiliko ya papo kwa hapo, na ni lazima yatokee endapo umefanya zoezi hili kwa kumaanisha. Utakuwa unajisikia ni mwepesi sana, yaani utaona kama vile umetua mzigo mzito kutoka kichwani mwako. Hapo maana yake ni kwamba zile negative energy, yani nguvu mbaya zote ambazo zilikuwa zimeushikilia mwili wako zimeshaachia. Kwa hiyo ukipatwa na hali hiyo usishtuke wala usiogope. Hiyo maana yake zoezi linakwenda vizuri. Sasa basi, ukishamaliza kuteketeza karatasi yako, utaacha mshumaa uendelee kuwaka mpaka uishe wenyewe. Yaani utalala utauacha ukiwa unawaka. Lakini hapa kuwa makini, hakikisha unauacha katika sehemu salama, yaani sehemu ambayo haitaweza kuunguza vitu vingine. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Mshumaa ukimalizika wote, yale mabaki yake yale utayachukua, kisha utayafukia chini au utakwenda kuyatupa mtoni. Sasa hapo wewe mwenyewe utaangalia kipi ni rahisi kwako. Mpaka hapo utakuwa tayari umeweza kufanikisha zoezi la kusafisha nyota kwa kutumia mshumaa. Sasa tuje katika mbinu ya pili ya kusafisha nyota yako kwa kutumia chumvi ya mawe. Hapa chumvi inayotakiwa ni ile ya mawe tu, kwa sababu ndio chumvi yenye nguvu na itakupa matokeo mazuri zaidi katika usafishaji wako wa nyota. Hii chumvi ya mawe ina nguvu sana. Kwanza inaweza kusafisha nyota yako na pia inaweza kuondoa nguvu mbaya ambazo zinazunguka katika nyumba yako na katika mazingira ya nyumba yako. Kwa hiyo it is very very powerful. Sasa kisha utanyunyizia kwenye maji yako ambayo unataka kwenda kuogea. Yanaweza yakawa ni maji ya baridi au maji ya moto. Kisha hayo maji utatakiwa kwenda kuogea bafuni na sio chooni. Yaani inamaanisha either bafu liwe limejitenga kabisa na choo au kuwe na ukuta ambao unatenganisha kati ya bafu na choo. Lakini isiwe chumba kimoja hicho hicho kinatumika kwa ajili ya bafu na choo. Hapo hapana. Kuna watu huwa wananiuliza kwamba je, nitafanyaje kama choo na bafu vimeungana kwa pamoja?
Hapo mimi sina namna ya kukusaidia zaidi ya kukushauri kwamba tafuta mbinu yoyote ile ya kuweza kuoga bila kutumia choo. Kiufupi ni kwamba haitakiwi kuogea sehemu yenye choo, yaani sehemu ambayo imeungana na choo. Katika ulimwengu wa kiroho, choo kimebeba negative energy nyingi sana, au kwa lugha rahisi, choo kimebeba uchafu wa kila aina, uchafu wa kimwili pamoja na uchafu wa kiroho. Kwa hiyo haitafaa sana kufanyia zoezi lako chooni, kwa sababu wewe lengo lako ni kujisafisha, kuisafisha nyota yako. Sasa unaweza ukajikuta unajisafisha kisha unaondoka tena na nguvu mbaya, kitu ambacho kitakuwa sio lengo lako kabisa. So kwa wale wanaotaka matokeo mazuri zaidi, hakikisha haufanyii chooni zoezi hili. Ukifika bafuni, utaanza kuoga kama kawaida. Kisha wakati wa kujimwagia maji, hakikisha unajimwagia maji kuanzia kichwani, yaani yale maji yakaguse kuanzia nywele za kichwani mpaka kwenye unyayo wako. Na wakati yale maji yanatiririka, unatakiwa uwe unanuia. Utakuwa unasema kwamba naomba mambo yote mabaya na nguvu zote mbaya ambazo zimeshikilia ziweze kuondoka kama ambavyo maji haya yanatiririka kutoka mwilini mwangu. Utakuwa unanuia hivyo huku maji yakiwa yanatiririka mpaka yale maji yako kwenye ndoo yatakapoisha. Wakati maji yakiwa yanatiririka mwilini mwako, utakuwa unaona kabisa jinsi ambavyo mwili wako unabaki kuwa mwepesi. Hili ni watu wengi sana wamelishuhudia. Hiyo ni ishara kwamba nguvu zote mbaya zinaondoka mwilini mwako na nyota yako inatakata na kuwa safi. Baada ya hapo, hutakiwi kujifuta hayo maji. Utatakiwa kujikung'uta tu ili kuondoa yale maji ya ziada, kisha utasubiri yale maji yakaukie mwilini. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu yale maji yanakuwa bado yanaendelea kufanya kazi yake kwa muda wa masaa kadhaa. Kwa hiyo ukiyafuta utakuwa umeondosha zile nguvu. Kwa hiyo hakikisha hujifuti yale maji, yaache yakaukie mwilini yenyewe. Ikishafika kesho yake unaweza kuoga na kuendelea na shughuli zako nyingine kama kawaida. Hapo utakuwa tayari umefanikisha kusafisha nyota yako. Na pia kama unataka kuondoa nguvu mbaya ambazo zinaizunguka nyumba yako, fanya utaratibu huu. Kila unapotaka kudeki ndani mwako, hakikisha yale maji ya kudekia unayaweka chumvi ya mawe, kisha unadekia. Unadekia ndani kwako kote, chumbani, sebuleni mpaka jikoni. Kisha ukishamaliza kudeki, hakikisha pale mlangoni kwenye pembe na pembe unaweka chumvi ya mawe. Hiyo itakuwa inakulinda na nguvu zote mbaya zisiweze kuingia ndani mwako. Na njia nyingine ya tatu ya kusafisha nyota yako ni kutumia maji ya kisima, maji ya mvua au maji ya baharini. Hapa utatakiwa kuwa na glasi yenye aina ya maji mojawapo ambayo nimetaja hapa, aidha maji ya mvua au maji ya kisima au maji ya baharini. Ukifanikiwa kupata maji ya aina mojawapo kati ya hizi nilizotaja, utayahifadhi. Utaamua mwenyewe yahifadhi kwenye glasi au kwenye chupa, popote pale. Kisha utakuwa unanyunyizia kidogo kwenye maji yako ya kuoga kwa muda wa siku 7. Yaani kila ukitaka kwenda kuoga unakuwa unanyunyizia hayo maji kidogo kwenye ndoo yako ya maji ya kuogea, na yatatakiwa kuisha ndani ya siku 7. Wakati unaoga maji hayo utakuwa unanuia kama ambavyo ulikuwa unanuia kwenye maji ya chumvi. Utakuwa unasema, naomba nguvu mbaya na mambo yote mabaya yaweze kuondoka kama jinsi ambavyo maji haya yanatiririka mwilini mwangu. Na kila unapotoka kuoga, hakikisha haujifuti maji hayo, unayaacha yakauke yenyewe mwilini. Zikishafika hizo siku 7, utakuwa tayari umekamilisha zoezi lako la kusafisha nyota.
Na pia nikushauri kwa wewe ambaye upo karibu na baharini, mwanzo wa mwaka hakikisha unakwenda baharini. Kaguse yale maji ya bahari, Yakuguse kwa namna yoyote ile. Inaweza ikawa ni kunawa miguu yako, kunawa mikono yako au kunawa uso wako. Ni muhimu sana. Maji ya bahari yana uwezo mkubwa sana wa kusafisha nyota yako na kukuondolea nguvu mbaya mwilini. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba nenda kaoge maji ya baharini utoe nuksi. Ya, hapo kuna ukweli ndani yake. Kuna siri kubwa sana katika maji ya bahari. Kwa hiyo, kwa wewe ambaye upo karibu na bahari, fanya hivyo angalau mara moja tu katika kipindi cha mwanzo wa mwaka, yani Januari. Itakusaidia sana na utapata matokeo mazuri sana ukifanya kwa imani na kwa kuamini.
Unaweza kujiuliza ni mtu gani anaruhusiwa kusafisha nyota? Mtu yeyote yule ambaye anatizama video hii anaruhusiwa kufanya zoezi la kusafisha nyota. Ukifanikiwa kusafisha nyota yako, utaanza kuona mabadiliko makubwa sana katika mwili wako. Kwanza, nguvu zitaongezeka. Pili, utajiona unakuwa mwepesi zaidi kuliko hapo mwanzo, na kubwa zaidi ni kwamba kila utakachokuwa unakigusa kitakuwa kinafanikiwa. Unaweza ukaona ghafla umeongezewa mshahara, umepandishwa cheo, au kama ni biashara wateja wanaanza kumiminika. Yaani mafanikio yanakuwa yanakufuata kila unapoenda. Pia hata kwa wale ambao walikuwa hawana kazi, utashangaa ghafla madili yanaanza kumiminika. Unaanza kupigiwa simu za madili huko na huko. Hayo yote yanakuwa ni matokeo ya nyota yako kung'ara. Yaani nyota yako sasa inaonekana katika kila pembe ya dunia. Yaani kila unakoenda nyota yako inakuwa inang'ara na inaonekana. Fanya zoezi hili la kusafisha nyota ukiwa na imani na nguvu za universe. Kwa wale wote ambao watakuwa na imani katika nguvu za universe wataweza kupata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu, unaruhusiwa kufanya zoezi hili.
Kwa Waislamu tunasema inshallah, na kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu yote yanawezekana.
Nami ninakuombea Mungu aweze kukutimizia hitaji la moyo wako. Naomba nikukumbushe, kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo muda huu ili video zetu nyingine zinazofuata zisije kukupita. Asante sana.